Wa wilaya ya Lushoto January Lugangika ameahidi kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwamo kuwafutia kazi baadhi ya viongozi wa serikali ngazi ya vijiji na kata ambao wamekuwa wakiwapa vibali makundi ya watu wanaodaiwa kutoa wachawi katika maeneo yao. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika tarafa ya Mlalo wilayani Lushoto baada ya vikundi hivyo vinavyojihusisha na kutoa watu wanaodaiwa kuwa ni wachawi kufika katika mkutano huo na kumtaka kiongozi huyo arizie ili waanze zoezi la kutoa wachawi.
Mwenyekiti yeyote yule anayekubali manyaunyau, wale wenye wachonganishi, ramli chonganishi, ni kama unawasha moto kwenye kijiji chako. Eh? Hey, unawasha moto kwenye kijiji chako. Sasa mwenyekiti anakubaliana na hayo, nikimkamata atajijua, atajijua. Msije mkakubali hayo mambo. Tukubaliana?
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Manolo kilichopo kata ya Mlola wilayani Lushoto wakieleza agizo hilo, wameahidi kulifanyia kazi ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Lushoto.
Kwa kweli ni swala ambalo limeleta fitina kubwa sana kwa upande wa madhehebu ya dini, hata kwa upande hata wa serikali. Utakuta kuna wengine wanakuambia sijui sisi twapenda, sijui tunazuiwa, lakini wanaleta fitina ambazo hata hivi sasa watu wamefikia hatua wengine hata kutoroka kwenye ibada za Mwenyezi Mungu watu wanatorokana.
Na hii ni kutokana na wananchi wenyewe kuwahitaji hao watu, lakini serikali tunajitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu kuweza kuwazuia hawa watu. Wito ninaotoa kwa wazazi ni kwamba waheshimu tu maazimio na sheria iliyopo, maana manyaunyau ni marufuku. Kwa hiyo wawe waelewa tu kutii sheria bila shurti, maana sisi tutakapowaona manyaunyau tutakuja kuwakamata.
Serikali imefikia hatua hiyo baada ya kuibuka kwa wimbi la watu hao wenye imani za kishirikina ambao wamekuwa wakiingia kwenye makazi ya watu na kushika watu uchawi, hatua ambayo imekuwa ikisababisha migogoro kwa jamii.